Yesu alisema hivi, na ndicho tulichokitii sisi, ndio maana tunaona tuko mpaka sasa hivi. Kitabu hicho cha Mathayo ile sura 11 sura 18 28 pale anasema njooni kwangu. Akusema tu Wamasai, Bwana atusaidie sana. Akusema Wachaga peke yao, akusema Wahindi, Waisraeli peke yao. Alisema njooni kwangu nyinyi nyote. Mbaya nzuri zaidi sio warefu peke yao, akasema kwamba hata wafupi wenyewe njooni kwangu. Bwana tusaidie sana. Wenye sura unaoiona kibinadamu ni mbaya, yeye anasema njooni kwangu. Bwana tusaidie sana. Njooni niwapumzishe. Lakini ukienda mbali zaidi anasema kwamba maskani ya Mungu hii pamoja na wanadamu. Haleluya! Maanake kuna nguvu ya rehema, maanake kuna uwezo wa kusamehewa dhambi katika ulimwengu tunaoishi, pamoja na kwamba yawezekana kuna mahala ulipita katika njia ambazo wanasema ya kwamba kama dhambi nimezitenda sana mimi, sidhani kama kuna uwezekano wa kusamehewa. Nataka nikwambie, sisi tunapiga tarumbeta kusema na mtu kila mmoja aliyoko mahali hapa, kusema na kila wanadamu, kusema na kila Mtanzania aliyoko mahali hapa anasikia sauti hii. Nia yetu ni nini sisi? Yeyote ambaye bado hajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lazima tusadiki kufanya matengenezo. Tumekaribia nyumbani. Kitabu cha Warumi sura 13 mstari wa 11 anasema saa ya kuamka katika usingizi, mabinti imeshakwisha kuwajia. Saa ya kuamka katika usingizi, vijana imeshakwisha kuwajia. Saa ya kuamka kwenye usingizi, watu wenye dini zao, watu wenye madhehebu zao, anasema kwamba tutoke katika usingizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tazama maskani ya Mungu hii pamoja na wanadamu. Yawezekana kuna wahubiri wengi wanakuja kuhubiri mahali hapa, mtu wa Mungu. Yawezekana uliona mazoea, mimi ndio mara kwanza kukanyaga mahali hapa. Usije ukasema kwamba wahubiri leo hapa sasa kuna wengine ni nini, yuko makini kweli, kwa sababu huyo mhubiri sasa ni wa sita. Bwana msaidie sana, huyo ni wa sita sasa hivi. Sasa hizi hela zetu hapa wangapi sasa? Bwana msaidie sana. Na huyu anatarajia tena kubeba kimfuko chake. Maana kuna mmoja mmoja kampuni nimebeba kamfuko na betri mle ndani na kitabu kimoja. Tukasema huyu naye amebeba tena apite mbele yetu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie nia yangu mimi ipo katika mtu mmoja kubadilika na kuacha njia mbaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Itanisaidia nini sadaka ya mtu ambaye hataki kugeuka na kuacha dhambi, wakati tu anasema tu ni kutimiza wajibu tu, kwa sababu tu anataka tutoe kama sadaka, lakini moyo wake uko mbali naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikiliza nikupe kitu kimoja kama password. Sikiliza, inawezekana umekisahau. Fanya matengenezo, mtu wa Mungu. Yawezekana unasema kwamba mimi nina askofu wangu, mimi nina nabii na mtume wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hizi habari tumeleta hapa sio za madhehebu, sio tu za madini ya watu. Nimekuletea habari ya kuacha dhambi na ubaya na kumwamini Yesu Kristo. Anapita kwa upole, amejaa neema na uwezo. Huwa napenda nilikuwa nasema ninasoma na neno lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Hiyo ni Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza. Yohana wa kisiwa cha Patmo, nampenda huyu shujaa, anajaribu kufafanua, anapewa neema ya kuona mbali, maono makubwa sana. Anaona kupata neema ya kuona sehemu ambapo tutafika, tutakaribishwa na Mwana Kondoo Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Anaona mbingu mpya, aona mahala ambapo hapalinganishi. Wanadamu siku za leo wanasema kwamba manabii na mitume wa Yesu wanasema kwamba kule kuna mtu wa Mungu usikose, kuna magorofa, kuna majengo mazuri kule, tutakuwa tuna kazi nzuri. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kule hapaelezeki. Bwana tusaidie sana. Pale hapaelezeki, ni mahala pa milele, ni mahala pa kuishi kila mmoja ambaye alijikana katika dunia akaacha ubaya, akaiamini njia moja pamoja na ujana wake, pamoja na uzuri alio nao. Iliwezekana kabisa kutumia kupata faida katika ulimwengu huu, lakini akahesabu mambo yote kuwa hasara ili aweze kuingia katika mbingu mpya. Hatuokoki kwa sababu kwamba tupate kazi.
Hatuokoki ili tusilogwe, hatuokoki ili mke wangu asinisumbue. Nataka nikwambie tunaokoka kwa jambo moja tu, kuacha mabaya. Nimekusomea siku moja kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 16, anasema ni nini tofauti na majina tumenayo, wakubwa kwa wadogo. Anasema hivi, yes, simameni katika njia kuu, mkayaulize mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema. Baada ya kuuliza njia njema ni ipi, mitume na wainjilisti watakapoeleza wale wa kweli, mtakapoingia kwenye mahema ya kutania, watakapoambia njia njema ni hapa, anawaambia kwamba endeleeni, kaeni hapo hapo, piteni kwenye njia. Lakini maandiko yanasema kizazi kikiharibika, wakasema kwamba hatuendi katika njia. Walikataa maonyo, walinena wajumbe wengi sana, wakasema hapana, hizi habari ni propaganda. Nataka nikwambie ni habari halisi.
Amen.
Sikiliza mstari wa pili. Nami nikaona mji ulio mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Sikiliza mwana wa Mungu, nikwambie habari. Anasema kwamba mji mtakatifu, kwa maana tunahubiri habari ya utakatifu, tunahubiri habari ya kuacha uovu wako, habari ya kuacha dhambi pamoja na dini uliyo nayo, pamoja na kuacha mabaya, yaani usilopenda kutendewa na mwingine usimtendee. Bwana Yesu atusaidie sana. Haupendi kudanganywa na mwingine usimdanganye. Sikiliza nimalizie hapa. Ndiyo dhambi lenyewe, ndiyo uovu mwenyewe, kumdharau mwingine. Anasema kwamba lazima mwe na kitabu cha Yohana Mathayo ile sura yake ya 5 kuanzia mstari wake wa kwanza. Yesu akaketi mahala, akakaa na wanafunzi wake. Hatua ya kwanza akasema, unajua aliketi mahala pazuri namna hii, akakaa hivi, akasema kwamba alipoketi huko mbele ameshakwisha kuambia hivi, nimekabidhiwa yote mbinguni na duniani, nimepewa mamlaka. Huko mbele ameshakwisha kuambia katika Marko, akamwambia kwamba yani anafungua kinywa, anahubiri sehemu fulani, akapata watu wachache, akahubiri injili kwa desturi yake, kuingia kwa kila mahala ambapo kuna watu wanakusanyika. Nia yake ilikuwa ni nini? Nia yake ilikuwa ni kwamba kuipeleka habari njema pale, kupitisha nuru kwenye nyumba, kuingia kusema na habari ya ufalme, kwa sababu wengine walikuwa wanahubiri utajiri, walikuwa wanahubiri habari ya dola, walikuwa wanahubiri kupata habari ya madini, kupata habari ya vitu vya ulimwengu kumiliki, lakini yeye alikuwa amebeba uzima ndani yake. Akasema ya kwamba akachukua kitabu cha nabii Isaya, Luka, naomba nisome hapa kwa haraka haraka, na ninarudi kwenye hii Ufunuo, upanga Marko sura ya 4 mstari wa 18. Nisome na habari moja hapa. Watu wakamaki wanastaajabu, watu wenye dini zao, mapepo yalipiga kelele, watu waliokuwa wamefungwa walifunguliwa, lakini watu wale waliamini kuna Mungu ndani, waliamini kuna nuru, lakini kumbe walikuwa wanaishi na viumbe vya ajabu. Watu walikuwa wamefungwa wakiteseka muda mrefu. Yawezekana uko ndani ya mahema, lakini ndani yako kuna magonjwa ya kutisha, lakini ndani yako kuna uovu umeshindwa kuacha. Bwana atusaidie sana. Maana ndani hapana nuru. Anakuja anaanza kufafanua, anaanza kuzungumza na watu. Sikiliza. Upanga Marko, nimalizie nikuache. Tuko katika majira ya nyakati za mwisho. Anasema kila alitajie jina la Bwana na uache uovu alio nao. Usimdharau mjumbe ule Bwana anahubiri Injili. Wewe nyamaza kama ilivyo. Msikiliza hubiri aende zake. Wewe usinyoshe mkono, kwa sababu hizi habari tunaenda kufunga historia ya ulimwengu. Tuko ukingoni. Nataka nikwambie ninahubiri nini sasa hivi. Ninahubiri nguvu iliyoko katika unyakuo ambao.